Tasnia ya muziki na watu wengi sana, na katika hao watu wengi ambao wamekuwa wakihusika kwenye tasnia ya muziki, basi kuna watu wengine pia wanahusika nao tofauti na muziki. Ukizungumzia marehemu Geoff Master ni producer, hivyo uproducer wake utakuwa umefanya kazi na watu wengi sana, wakiwemo wale ambao wanahusika kwenye media. Hapa nipo na miongoni mwa mtu ambaye amefanya naye kazi marehemu Geoff Master, yeye akiwa sehemu kama ya media. Brother, inakuwaje?
Aisa, tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anayaruhusu. Ndivyo maisha, ndivyo dunia.
Sasa unatokea wapi? Mtazamaji anatazama hapa afahamu unatokea wapi.
Mimi naitwa Wilberforce Ngoto, ni mwanahabari mtangazaji kutoka kituo cha Channel 10 pamoja na Radio Magic FM.
Sawa, ukaribu wako na Geoff Master wengi watakuwa wanaofahamu kutokana na namna ambavyo bondi imekuja kwenye kazi. Nataka nifahamu, sitaki kuzungumzia kuhusu kazi. Mimi nataka nifahamu namna ambavyo mlijuana kwa mara ya kwanza na marehemu Geoff Master.
Aisa, Geoff Master bwana, mimi binafsi nilikuwa namsikia. Unajua Geoff Master alikuwa amefanya mengi sana kwenye muziki. Enzi hizo yuko Tongwe, One Music na mengineo, lakini siku ya kwanza nakutana naye siku Geoff alikuwa ni mtu mmoja humble sana. Mpaka labda ajitambulishe au uambie kwamba huyu ndo Geoff Master. Alikuwa ni mtu mmoja ana maisha ya kawaida kabisa. Alikuwa hata akikaa mahali hapendi sana ule Geoff Master. Kwa hivyo mimi nilikutana naye siku moja, nilikuwa nahangaika kufanya jingo moja. Nilikuwa niko kipindi hicho nilikuwa naishi Tegeta huko. Kuna studio moja kabla kwenda One Music, alikuwa kuna studio moja nafikiri wameanzisha na jamaa zake fulani. Katika kupita pita nikafika nikamkuta Geoff huko. Sasa mimi sikujua kama ndo Geoff, lakini watu wale jamaa ndo wakaniambia bana, huyu ndo Geoff Master bana. Basi stories zikaanzia pale. Akanifahamu, tukafahamiana, tukaendelea pale. Lakini kutokea siku ile ambayo tumefahamiana pale, basi tulikuwa familia. Nimefanya naye kazi nyingi, lakini nimeishi naye maisha yote. Mbali na kazi, 80% ya maisha ya kawaida kabisa tulikuwa tuko wote. Yaani Geoff ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea vitu vya ndani kabisa. Hata changamoto za ndani kabisa tulikuwa tunashare, kwa sababu tulikuwa tumeshakuwa familia. Yaani hakukuwa tena na ule kwamba sasa mimi ni Geoff au mimi ni Wilberforce. Tulikuwa ni familia. Yaani tulikuwa tunashare vitu vingi, tunakutana, tunazungumza mambo mengi, mipango ilikuwa ni mikubwa sana. Hata wakati fulani hapa alivyokuwa ameshift kutoka Tongwe, yes, akaenda One Music chini ya Nosta, akawa pia anafanya kazi na Radio Times FM pale kama production manager nafikiri kitu kama hiko.
And One Music.
Tukakutana naye akaniambia bwana Ngoto, sasa hivi niko pale na nini, nadhani nataka kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa hasiti kukupa fursa kama anaona inakufaa. Alikuwa ni mtu wa namna hiyo, humble guy, lakini ni mtu mmoja ambaye hakuwa na maringo muda wote ukimhitaji. Alikuwa very cool. Yani hatumsemi kwa sababu hatuko naye, lakini kwa wale ambao wamebahatika kukaa na Geoff hata kwa muda mchache sana, alikuwa ni mtu mmoja ambaye hata ukikutana naye leo ni kama mmejuana miaka mingi sana. Alikuwa ni mtu mmoja kati ya binadamu sana ambao nimewahi kukutana nao.
Ukisikia Roma akianataja Tongwe Record, producer anayekujia kichwani ni Geoff Master, si ndio?
Ne, kabisa.
Niambie kuhusu ngoma za Roma ambazo unazifahamu wewe na Geoff Master. Yaani kipi ambacho kinakujia ukisikia ngoma za Roma ambazo amezifanya producer Geoff Master?
Kwa watu wasiofahamu kwa sasa hivi Tongwe unamsikia sana Bin Laden, lakini Bin Laden ni mmoja kati ya vijana ambao Geoff mwenyewe amewatengeneza akawapa fursa ile. Baadaye ndo Bin Laden akakaa pale, lakini nakumbuka Geoff Master unapozungumzia, unaposikia Tongwe Records lazima umtaje Geoff Master, lazima umtaje UD, J Rider, hao ndo wale ambao producers wa mwanzo kabisa wa Tongwe Records. Yes, kwa hiyo katika wasanii ambao nadhani pia huu msiba umekuwa wa kwao direct kabisa ni Roma, kwa sababu Roma ni mmoja kati ya watu ambao mbali kwamba Geoff alikuwa anafanya naye kazi, lakini Roma ni mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya maisha ya Geoff. Nancy mke wa Roma, Geoff Master walikuwa ni familia. Kwa hiyo Geoff alikuwa ni mtu ambaye mkikutana kufanya kitu, yani hamuishi katika kazi. Alikuwa ni mtu ambaye anatengeneza familia. Ndivyo ambavyo amekuwa. Ndio maana umeshuhudia watu wengi sana wanaomzungumzia Geoff watakwambia ni humble na nini, lakini hiyo humbleness inatokana na vile ambavyo jamaa alikuwa anaishi. Yani mkikutana kufanya jambo, yeye anaongeza idadi ya watu kwenye maisha yake. Kwa hiyo Roma ni moja kati ya wasanii ambao wametambulishana wote wale. Kwa sababu Geoff Master kabla ya Roma amefanya ngoma nyingi, amefanya na Albert Mangwair, lakini hii kazi ya Roma wametambulishana sababu Zimbabwe moja kati ya ngoma kubwa Geoff Master ameifanya ile. Madude mengi sana ambayo amefanya Roma. Yani Roma ni tuseme yani ni kama alikuwa ni producer wa Geoff binafsi. Binafsi. Kwa hiyo nadhani nimemsikia hata CEO wa Tongwe Records J Mada alizungumza juzi kati hapa akawa anasema Tongwe, unapotaja Tongwe umweki mbali na Geoff. Yani Tongwe na Geoff Master ilikuwa ni Ni joint ambayo huwezi kuitenganisha, huwezi ukasema Tongwe kwa mwacha Geoff. Kwa hiyo ni mmoja kati ya waasisi kabisa wa mwanzo wa Tongwe Records.
Tumalize na hili, ni pengo kubwa kiasi gani kwa upande wako unavyoiona?
I say pengo ni kubwa sana. Mbali na sisi ambao ni watu wake ambao wa karibu sana, lakini kwa tasnia pia, kwa sababu Geoff pia amefariki bado ni mdogo. Nadhani amekufa akiwa na ndoto nyingi sana. Nadhani hata ile shift ilivyotoka Tongwe akaja One Music, nadhani alikuwa ana kitu chake ambacho alikuwa amekifocus, anataraji kufanya. Lakini binadamu wanapanga, Mungu anakuwa na ya kwake pia. Pengo ni kubwa sana, alisemeki kwa sababu touch za Geoff Master huwezi kuzikuta kwa producer yote. Mwenyezi Mungu alimuumba Geoff, ni yeye, ana vitu vyake, lakini pia Geoff Master kitu ambacho watu walikuwa hawafahamu, mbali na kugonga chords na kutengeneza beats, Geoff Master alikuwa anaimba sana. Yani mwishoni hapo anafanya kama gospel hivi, na ni kama unaona kama alikuwa kama anakitabiri kifo hivi, kwa sababu ukiangalia ngoma zake za mwisho alikuwa anafanya sana ghetto gospel tunasema, ngoma fulani hivi za kuhusia sana, kuhamasisha sana kuhusiana na mambo ya Mungu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Geoff atabaki kuwa Geoff, Mwenyezi Mungu amrehemu. Amefanya vitu vingi. Nafasi yake itabaki kwa hivyo tu, hakuna nafasi ambayo itaweza kuzibwa. Mungu amemuumba kila mtu na kitu chake. Kwa hiyo Geoff ni Geoff, inabaki hivyo.
Shukrani sana.
Tunakushukuru sana.